Leo ni siku ya kilele cha mafunzo ya watumishi wa CCM na jumuiya zake katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kuendelea kuwaimarisha kiakili, kisaikolojia na kiutendaji watumishi wa kada zote ndani ya CCM. Na katika utaratibu wa kawaida ndani ya CCM, mafunzo haya hatuyatoi tu hewani, ni mafunzo ambayo yapo kwenye vitabu vyetu, kanuni ya utumishi, kanuni ya usalama na maadili, katiba ya chama na kanuni zetu mbili za jumuiya ya wazazi pamoja na jumuiya ya vijana, lakini pia pamoja na katiba ya Umoja wa Kina Mama wa Tanzania. Kwa hiyo lengo mahususi ni kuendelea kuimarisha utendaji mzuri ndani ya CCM na nje ya CCM kwa watumishi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Mwaka 2022 ni mwaka ambao ni mwaka wa uchaguzi. Tusipofanya maandalizi haya mapema, tunakwenda kutunza siri za wananchi, tunakwenda kutunza siri za wagombea, tunakwenda kutunza siri za viongozi. Katika kipindi hiki ni kipindi muhimu sana kwa mustakabali wa chama chetu. Chama cha Mapinduzi hatukurupuki kwa namna yoyote. Chama cha Mapinduzi tunajipambanua kwa sera, itikadi na miongozo. Jambo hili ni jambo muhimu sana, na kwetu sisi ni kuombe mwandishi wa habari ufikishe salamu hizi kwa umma wa Tanzania nchi nzima kwamba mafunzo haya, hii tu ni bado ndio chai ya asubuhi. Mafunzo haya yamepangwa katika awamu. Tutakwenda awamu ya sita, awamu ya mwezi wa sita. Katika kipindi hiki napo tutachukua mafunzo mengine baada ya viongozi wengine kuchaguliwa, viongozi wa mashina, wa matawi na kata, nayo itakuwa ni grupu moja la kufanya mafunzo. Baada ya hapo tutakwenda mafunzo ya wilaya mpaka na mkoa. Jambo hili ni mwendelezo wa uimarishaji wa kanuni za CCM. Na haya ndiyo maagizo ya vikao vikuu, halmashauri kuu, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi katika kuwafanya watumishi wa CCM kuendelea kuimarika katika swala la utendaji.
Baada ya mafunzo haya, basi watumishi hawa wa mkoa wa Tanga watakuwa wameiva ipasavyo, watakuwa wamepata uzoefu mwingine mpya kabisa mkubwa, na watakuwa wako tayari wenye hari mpya na mambo mengine yote yatakuwa mapya, wakiwa na nguvu kabisa kuweza kuendelea kulipambania taifa lao, lakini kwa kupitia Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama tawala na ndicho chama kinachoelekeza ni nini serikali inatakiwa ifanye. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yanaijengea uwezo au yanawajengea uwezo watumishi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Tanga.
Kwa kweli tuna furaha sana kwa kuja katika mafunzo ambayo tumeandaliwa na katibu wa mkoa. Mungu ambariki sana, kwa maana tumejifunza vitu vingi sana. Kwa sasa hivi kutokana na mafunzo haya ambayo tumepewa, tukitoka hapa tutakuwa wapya na tutafanya kazi kwa bidii na kufuata sheria na taratibu zote za kiofisi. Tumejifunza pia mambo ya kinidhamu, nidhamu zote na jinsi gani ambazo tunaweza tukafanya kazi na wakubwa wetu wa kazi na jinsi ya kuheshimiana kwa mkubwa kwa mdogo kutokana na vyeo vyake na kila kitu. Kwa kweli tunamshukuru sana katibu wetu wa mkoa, Mungu ambariki sana.
Na nilichojifunza ni kwamba madereva tuwe tunatunza siri. Unajua gari pia ni ofisi, unaweza kukuta viongozi wanaongea mle kwenye gari na dereva kama dereva unachangia. Kwa kweli sio sahihi, dereva kazi yake ni kuendesha gari. Alafu tuwe tuna kuwa ni tunahudumia magari yetu vizuri, unaona bana. Kwa jumla ni kama hayo.
Nitakaporudi nitaenda kuwafundisha wenzangu kuwa na tuwe makini katika kazi za ofisi hasa za kichama, tuwe makini kuwahi ofisini, bidii ya kazi, usafi wa mazingira.